Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwa wale walio wageni katika channel hii, msisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili muwe wa kwanza kupata video zangu. Leo nawaletea mapishi ya pilau. Vinavyohitajika ni kama vifuatavyo. Niko na mafuta ya kupikia kiasi, niko na nyama nusu niliyoichemsha, na nyama wakati wa kuchemsha kama ni ya kupikia pilau hakikisha unatia chumvi nyingi, yani chumvi ya kutosha, ndio nyama yako ishike tamu. Na wakati wa kuichemsha uichemshe kwanza huku umetia chumvi, alafu baadaye ndio utatia maji. Alafu niko na kitunguu maji, vitunguu maji viwili vikubwa, niko na pilipili boga moja, carrot moja, kitunguu thomu kiasi kama kijiko kimoja na nusu vya chakula, dania. Niko na spices ambapo hapo niko na pilipili manga, mdalasini na bizari nyembamba. Niko na viazi kiasi kama 10 mpaka 12 hivi. Niko na tomato ambazo kwamba niliziblend. Okay, nilizitia frijini kwenye freezer ndio maana zikashika donge. Kwa hiyo haina neno. Niko na tomato kiasi kama tano hivi, 4 mpaka 5. Niko na mchele nilouosha nikauroweka kwa takriban dakika 10. Mchele natumia nusu na robo, yani kilo kasrobo. Alafu niko na chumvi kiasi na tomato ya mkebe kijiko kimoja cha chakula. Mafuta yakishashika moto vizuri, tutatia kitunguu maji. Vitunguu vikisha turn golden brown kama hivyo, tutatia spices na kitunguu thomu. Tutakiacha kwa sekunde 10 hivi, alafu tutatia zilizobakia ambayo ni carrot. Nitatia carrot na pilipili boga, alafu dania iliyobakia tutaitia mwisho ndo ilete harufu nzuri kwenye pilau. Baada ya dakika kama 2 hivi tutatia tomato. Tomato kama mnavyoziona ziko na donge, kama nilivyotangulia kusema nilizitia kwenye freezer ndio maana, lakini haina neno, zitayeyuka tu na moto. Kwa hivyo tutatia tomato kisha tufinike, tusubiri tomato ziive kwa dakika kama 5 hivi, 3 mpaka 5. So zikishaiva tutatia tomato ya mkebe. Tuache kwa sekunde kadhaa hivi, sekunde kama 30. Kisha tutatia nyama na supu yake.
Kwa hiyo nimetia chumvi takriban vijiko 2 vya chakula. Sasa hii tutafinika tusubiri itokote, tutie mchele. Maji yakishatokota kama hivyo, tutatia mchele. Alafu sasa tutaongeza maji. Hapa natia glasi nusu, nitaongeza tena na nusu. Kwa hiyo hapa nimetia maji takriban glasi 2 kubwa. Kwa hiyo itategemea na mchele wako pia. Kama mimi leo natumia pishori, ndio nimetumia kiasi hicho cha maji, lakini kama watumia mchele tofauti itategemea na maji. Maji yatategemea na kiasi cha mchele. Kwa hiyo nishatia maji, nitafinika tuache itokote, maji yakauke. Kauka na tumetia dania zetu, na moto pia punguza uwe mdogo kabisa. Alafu tutafinika
Kisha nitafinika aluminium foil. Kama lau huna aluminium foil pia si lazima, lakini hakikisha unafinika na kitasa, yani ufiniko wa sufuria ambao unafinika ile sufuria yako vizuri, alafu uwekelee kitu kizito juu ndo mvuke usitoke nje. Hii aluminium foil inasaidia kwa sababu inahakikisha mvuke unabaki ndani kwa ndani, hautoki nje. Na leo natumia gas. Kwa hiyo kama unatumia gas hakikisha moto ni mdogo kabisa. Lau unatumia makaa hakikisha chini makaa ni kidogo sana, alafu juu ndo unaweka makaa ya kutosha. Kwa hiyo tutaacha pilau yetu kwa takriban dakika 20 hivi na pilau yetu itakuwa iko tayari. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.